Kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya wanafunzi wawili wa shule ya msingi Mlezi, diwani wa kata ya Hazina amepiga hodi ofisi za TANROADS mkoani Dodoma akitaka suluhu ya kudumu iweze kupatikana ili kuepuka madhara mengine zaidi. Akizungumza kwenye ibada maalum ya kumuaga marehemu Abia Leonard, diwani huyo amesema kuwa atashughulika na tatizo hilo mpaka ufumbuzi utakapopatikana.
Kwenye mtaa mmoja kupata misiba miwili kwa mfululizo, mimi naweza nikasema kwamba kwa makusudi ya mtu ambaye ajali utu wa mtu ambao umesababisha kupoteza hazina hii ya watoto wetu wawili. Mimi sina mengi ya kusema, ila nataka kutoa taarifa tu kwamba jana niliahidi mbele ya watu wa Kinyambwa wote waliokuwa msibani kwamba nitashughulika kadri ya uwezo wangu ili kusudi tupate suluhisho la kudumu eneo lile. Ndugu zangu, leo asubuhi niliamka kama nilivyotumwa na wanakinyambwa na kata ya Hazina. Nimeenda TANROADS na bahati nzuri nimekuta ile aliyekuwepo amestaafu. Yupo mama ambaye sasa hivi ana wiki moja. Ameniahidi kunipa ushirikiano, na mpaka sasa hivi tutakapotoka hapa kwenye mahali hapa tutakwenda pale eneo la tukio na wao wenyewe tuone ni jinsi gani tupate suluhisho la kudumu. Na nitaomba kama itapendeza, mwenyekiti wa jumuiya, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlezi na mratibu elimu kama yupo, tutaongozana mimi na wao na watu wa TANROADS watakuja ili tuone suluhisho gani litakalopatikana la kudumu.
Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlezi Anicetus Limo amesema ajali hiyo imekatisha ndoto ya wanafunzi wawili, huku akitaka wananchi kutumia njia yoyote inayowezekana hadi wenye mamlaka watakapochukua hatua.
Madereva wote wameelekezwa, ukifika kwenye zebra, hata kama hakuna mtu anayevuka, lazima mtu asimame sekunde 1 mpaka 2, aendelee na safari, achukue tahadhari kulia na kushoto. Sasa hivi vijana wetu wengi wanakuta magari yamesimama kwenye zebra, yeye anaona kama anachelewa, ana overtake, anakwenda kupita, kumbe mbele kuna watoto wanapita au mtu anapita. Kwa kweli sisi shule ya msingi Mlezi tumeumia sana, watoto wawili kwa wakati mmoja, hasa huyu Abia ambaye tumewekeza muda mrefu katika elimu yetu pale. Ni mtoto mwenye mahitaji maalum, alikuwa ameshatoka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, na tulikuwa tunategemea sasa hapa tukimaliza eneo hili angalau anaweza akaenda sehemu fulani ambayo ingeweza ikamwezesha akaanza kujitegemea mwenyewe. Ameanza kwenda kanisani, anaimba kwaya, yuko shuleni anafanya shughuli, yaani kila mahali anashiriki, lakini ghafla hii imetokea. Basi ni mapenzi ya Mungu, lakini kwa matukio haya mawili kwa watoto hawa, nafikiri sasa iende ikawe fundisho kwetu sisi wenyewe, pamoja na kuwaombea hao wenye mamlaka waweze kutekeleza maoni na mapendekezo ambayo yanatolewa na viongozi wetu. Kwa mfano, kwenda kuweka matuta pale, ile barabara inasumbua sana, na sio wanafunzi tu, ni watu wengi. Kuna pale, afu kuna pale mbele ya shule yetu ambapo kuna alama zimewekwa toka mwaka juzi zimeshafutika, na wanafunzi wetu walio wengi asilimia 45 mpaka 50 ni wale wenye mahitaji maalum. Tunahitaji kuwekewa hizo alama za barabarani, kuwekewa hayo matuta na kuwekewa vibao, watu wajue kabisa hapa ni eneo tofauti kabisa na tofauti maeneo mengine. Kwa sababu gani? Watoto wetu wale wengi wakiona gari wanakimbilia gari na kulirukia hata kama linatembea. Unaona? Mpaka aje aelewe kwamba hili gari linatembea hamna kurukia, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi, wadau wa elimu mlioko hapa, tutumie njia yoyote ile, hata ya kulazimisha kwenda kulala barabarani, mpaka barabara ifanye nini? Iwekwe alama zinazostahili. Na wale wenye mamlaka ya sheria kama polisi, trafiki, kwa kweli Wale madereva wachukuliwe hatua za kisheria.
Akisoma historia ya marehemu, ndugu wa marehemu amesema kuwa siku ya tukio ya ajali marehemu na wenzake walikuwa wametoka kanisani, ambapo wakati wa ajali mwenzao mmoja alifia hapo hapo.
Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024 mida ya saa 9 alasiri, marehemu pamoja na wenzake sita walienda kanisani kwa ajili ya mafundisho ya Kikristo pamoja na ibada ya jioni. Mara baada ya kumaliza mafundisho na ibada ya jioni, marehemu pamoja na wenzake sita walianza kurudi nyumbani. Mara walipofika maeneo ya hospitali ya Mirembe kwenye barabara itokayo Dodoma kwenda Iringa, marehemu pamoja na wenzake walisimama eneo la zebra crossing ili wavuke barabara. Mara walipoanza kuvuka, ndipo gari la abiria linalofanya safari zake za kutoka Majengo kwenda Michese liliwagonga watoto wawili ambao ni Maria na Abia. Maria alifariki papo hapo. Ndipo raia wema wakamkimbiza Abia hospitali kwa ajili ya matibabu. Walipofika hospitali, madaktari waligundua kwamba amevunjika mguu wa kulia pamoja na nyonga, vilivyompelekea kupata maumivu makali pamoja na kuvuja damu ndani ya mwili. Ilipofika saa 3 usiku, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mpaka kupelekea mauti.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Johari News.